Mungu ambaye ametupa siku ya leo, na nimlete kwenu mtumishi wa Mungu ambaye ataongea na sisi siku ya leo. Tuna mtumishi sio mgeni, ni mwanangu Lucas Ngasa ambaye ni mwalimu pale Fountain of Hope Primary. Ni kijana huyu alikuja kwetu akiwa kijana kabisa, hajaoa bado, sasa ameoa na mke. Ni mtoto mzuri sana, ni kijana mzuri. Nilitamani sana aweze kutuhudumia na mimi nimsikilize pia, niweze kupokea kutoka kwa Mungu kwa kupitia yeye. Kwa hiyo bila kupoteza muda, hebu tumpigie Bwana Yesu makofi anapokuja hapa. Tumshukuru Mungu. Sawa.
Bado hajasifiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Angalau kidogo baadhi ya watu nawasikia, lakini kuna wengine bado sijawasikia. Unajua Yesu yu hai. Wangapi wanaamini kwamba Yesu yu hai hata leo? Kama unaamini Bwana Yesu yu hai, sema amen kubwa. Amen, amen, amen. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu, watu wakubwa sana ambao Yesu aliacha mbingu, akaacha enzi, akasema, Baba, haifai mimi niendelee kuweko huku, ninaenda kuwafuata wenzangu na wafuata rafiki zangu. Nyinyi ni watu wa thamani sana, nyinyi ni watu ambao Mungu aliamua kumtoa Yesu ambaye alikuwa amebaki peke yake, alikuwa ni kijana wake tu wa pekee, akamtoa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimepata nafasi hii, na pia namshukuru mama na uongozi wote. Basi tutakuwa tunakwenda kujifunza neno la Mungu na siku ya leo. Kama una Biblia yako, naomba uchukue Biblia ili tuweze kuingia kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba. Baba Mungu, nakushukuru, nasema asante. Tazama, hii ndio siku ambayo Bwana umeifanya, wanao tumesimama mbele zako. Tunakwenda kuifurahia siku ya leo, tunakwenda kushangilia ndani yake Bwana. Tunapokwenda kusikia mbele zako Bwana, tunajikabidhi mbele zako e Mungu wangu. Najikabidhi mbele zako Bwana, nilisimama mbele yao. E Mungu, ukanitumie kama chombo chako, nikaseme yale tu yanayotoka katika moyo wako e Bwana. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nitie nguvu za Roho Mtakatifu, nikaseme yale Bwana yanayotoka katika moyo wako na watu wako e Bwana, naweka mikononi mwako. Mungu wasaidie wakaweze kusikia, wakaelewe na maandiko Bwana, wafungulie akili zao wakaelewa na maandiko e Bwana, kisha wakaweze kuyatendea kazi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa sababu uko mahali hapa. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kutuhudumia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuwa na neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa cha ujumbe, hatua za kufanyika kama ni wewe hapo, yaani uliokoka, hatua za kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, au hatua za kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba utaniazima sikio kwa muda mfupi, nitatumia muda mfupi sana kutoa kile ambacho Bwana amenipa. Somo hili la kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu au kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu limekuja siku ya leo kwetu sisi kama kanisa. Lengo ni kwamba kama uko mahali hapa na umekuwepo katika nyumba ya Bwana, umekuwa unakuja unaingia na kutoka, unakuja kila siku labda na shida fulani, lakini unatoka vile vile kama ulivyo, unakuja unaingia, bado hauoni kukua, hauoni kukua, hauoni kusonga mbele katika wokovu. Inafika kipindi labda unafika kipindi unaona kwamba hata wokovu yani ni kama vile ukuwepo kanisani au usiwepo, kuendelea kuwepo katika wokovu au kutokuendelea kuwepo, yani huone kwamba ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Leo somo la leo linatufundisha kwamba sasa tunapaswa kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanyike leo, tutajifunza hatua kadhaa ambazo zitatusaidia sisi hata kama tulikuwa tumedumaa, tulikuwa tumesimama, leo tujifunze kupiga hatua. Hebu jiulize, kama wewe ni mzazi umezaa mtoto, halafu huyo mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hawezi hata kukaa, mwaka wa tatu hajakaa, Hivi wale wazazi ambao mna watoto, hebu jaribu kufikiria hii unaionaje? Hii inakaaje hii? Mtoto wako hasimami wala kukaa, anafikisha miaka 3, 4 au labda 5 kabisa ndo anaanza kukaa chini. Unajisikiaje ndani yako? Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu. Mungu anapotuokoa watoto wake, anatamani kila siku, hiyo siku tunapoamua kumpa Yesu maisha, tuanze kubadilika, tuanze kupiga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni watu ambao hawajaokoka, tunao wajibu sasa wa kuwafanya wale watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuwatoe huko waliko, waje kanisani, wakutane na Mungu, wabadilishwe wawe wanafunzi wa Yesu, hatimaye waanze kutembea na huyu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni utangulizi kwamba Mungu anatuita katika somo hilo kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Kumbuka ya kwamba Mungu amekuumba kila mtu kwa kusudi maalum. Haujaumbwa kwa bahati mbaya. Unaweza labda ukapita kwenye shida au kwenye changamoto fulani, ukafika hatua ukajikatia tamaa, ukaona kana kwamba yaani mimi sina maana tena, sifai tena, hakuna lolote, sijui kwa nini nilizaliwa. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu wa mbinguni anakuita leo ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na somo la leo limekuja ili ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ambayo tunakwenda kujifunza, lazima kwanza, kama ni mtu ambaye hajaokoka, ahubiriwe Injili. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni lazima huyu mtu ahubiriwe Injili ya kweli, aiamini na kisha aipokee. Aiamini hiyo Injili na kuipokea ndani yake. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 15.
Wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Naam. Ndiyo. Huyu ni Paulo ambaye yeye alikuwa anasema, mimi sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hii ni hatua ya kwanza kabisa kwamba kama wewe unatambua, wewe ambaye uko mahali hapa, najua kuna Injili ulihubiriwa siku moja. Kama umempokea kweli Yesu na yuko ndani yako, kuna siku ulihubiriwa Injili hii. Kuna siku mtu fulani alikuja akakutangazia habari njema ya kwamba Yesu yupo, Yesu yu hai, anaweza yote, na wewe ukaiamini ile Injili ukaipokea na kisha ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo wewe uliichukua, na hivyo hata kama ulikuwa umejisahau, nataka nikukumbusha kwamba hebu kumbuka, Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, kisha utengeneze, kisha uendelee mbele. Kumbuka namna ulivyopokea, namna ulivyompokea Yesu, ulikuwa kuwaje, Injili hiyo ilikuwa ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe uko mahali hapa sasa, nataka ufanye mtu mwingine ambaye yuko kule nje hajamjua Yesu, ni wajibu wetu sisi kama kanisa kuwafuata watu. Na kwa taarifa yako nataka nikwambie mpendwa, tusipowafuata wale watu na kwenda kuwahubiria Injili, kwenda kuwapelekea neno, kumbuka wale watu walio huko nje wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Utambue kabisa kwamba wamefungwa, sio kama wako kule kwa bahati mbaya, no, wanajaribu. Kuna wengine wanatamani kabisa, anasema ninatamani niokoke, lakini hawezi kuokoka kwa sababu gani? Amefungwa huyu mtu. Lakini Paulo anatukumbusha, anasema yeye alikuwa tayari kuhubiri Injili. Anasema mimi sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vema sana sisi watu wa Mungu tulioko mahali hapa ambao tumekwisha kukombolewa tayari na kutolewa katika giza kwenda kuihubiri Injili ya Mungu kwa watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu. Tambua hiyo ni kwanza. Lazima watu wa Mungu wapelekewe Injili. Lazima unyanyuke mpendwa, uondoke ukawapelekee watu, waambie watu habari za Mungu ya kwamba Yesu anaokoa mpendwa, Yesu anabadilisha maisha, Yesu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na yale ambayo yalikuwa yameshindikana kwenye maisha yako. Mungu anao uwezo wa kufanya, na anaweza kukuuliza, hivi ni kweli Mungu anaweza kufanya na hivi, Mungu anaweza kufanya na hivi, na hii shida yangu? Mwambie ndio, inawezekana, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwake yeye aaminiye yote yanawezekana. Bwana Yesu Lazima tuwapelekee injili ya kweli, injili ya moto, injili yenye nguvu. Unajua sasa hivi niwaambie wapendwa, kumekuwa na aina nyingi sana za injili. Kuna injili za kupetipeti, oh utabarikiwa mjini, oh haleluya, utabarikiwa mashambani, oh wewe utakuwa mtu mkuu sana, wewe utakuwa juu tu, hautakuwa chini, wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Huyo mtu anayeambiwa hivyo anafanya dhambi. Huyo mtu anayeambiwa hivyo bado kabisa hata hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapewa keki, anapewa keki ya upako, sijui maji ya upako. Ni aina za injili ambazo zipo. Sasa nani atakayewapelekea injili kama mpendwa uliyeko mahali hapa ambaye umempokea Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaendelea kukaa mahali hapa usiwapelekee hiyo injili? Unataka watu waendelee kupotea? Kanisa, tunataka watu waendelee kupotea, waendelee kufungwa? Ni lazima wapendwa tukasirike ndani ya mioyo. Hebu kila mtu akasirike kwamba watu wamefungwa, watu wako katika magereza. Ni lazima niwafuate hao watu kwa kuwapelekea neno la Mungu. Kumbuka Biblia inasema kwamba neno la Mungu au injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukiwapelekea injili ya kweli ambayo ndani yake ina nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu yuko ndani yako, ninakwambia mpendwa, ukiwaambia ni lazima watu watabadilika. Hata kama alikuwa na shida, hata kama alikuwa ni mgumu, au ukimwambia neno habadiliki, lakini ukimwambia neno hapo Roho wa Mungu yuko ndani yako, anakuongoza na kuambia huyo mtu lazima apige magoti, lazima akukubali, lazima aseme hii ni injili ya kweli, sijawahi kukutana nayo. Na hatimaye huyo mtu wa Mungu akaokoka akaacha dhambi. Hata kama ni wewe uko mahali hapa, kuna kitu fulani labda ambacho kimekuwa kinakufanya ufanyike kuwa mwanafunzi wa Mungu vizuri. Nataka nikutie moyo, hatua hii ya kwanza lazima ukumbuke ni wapi ulipoanguka ukatubu. Lazima ukumbuke mpendwa, wapi namna ulivyoipokea hii injili. Hautakiwi kuichukulia injili simple. Kuna watu wanaweza kuwa wanachukulia injili kwamba mimi ni Bwana naingia kanisani la Sambarai kila siku kutoka, naingia na kutoka, inakuwa unachukulia kama desturi. This is not, hii sio desturi. Hii sio desturi, hatufanye kama desturi, ila tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie mpendwa, wewe unatakiwa ujue kwamba ulipokea injili ya Kristo ambayo inaleta wokovu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri, nataka nikuhakikishie mpendwa, unatakiwa tu uchunguze njia zako, chunguza vizuri, kwa sababu Biblia inasema kwamba neno la Mungu au injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upokee wokovu na lazima kuna ishara kwamba wewe umeokoka. Kuna ishara kwamba wewe ulimpokea Mungu kweli. Lazima maisha yako yabadilike, hautakuwa mtu wa kawaida mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuipokee injili ya kweli ya Mungu, tuiamini. Tunapohubiriwa neno, usihubiriwe tu kila siku unahubiriwa, then unatoka nje unaenda unaendelea kuwa kama mtu wa kawaida. Mpendwa, itakuwa ni huzuni. Mpendwa, utabaki kuwa hivyo hivyo, utabaki kuwa chini, utabaki kuonewa. Adui akija na kuonea, usiku utanyongwa kama kawaida, na wakati unasema umeokoka, usiku utapata shida, kila mambo yako labda wakati mwingine anaweza akawa anakufa tu, kumbe bado ile injili ya kweli hajaweza kuzaa matunda ndani yako. Injili ya kweli ikiwa inazaa matunda ndani yako, ndugu mpendwa, hauwi mtu wa kawaida. Mapepo hayasogei kwako, wachawi hawawezi kusogea kwako, hata wakijaribu hawatafanya chochote, kwa sababu nayo injili ya Mungu inayoleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika pia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Tusome haraka haraka. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Huyu ni Paulo, bado tunaendelea na Paulo. Huyu ni Paulo anatukumbusha umuhimu wa injili. Umuhimu wa injili. Alikuwa anamwambia mtoto wake wa kiroho aliyekuwa anaitwa Timotheo. Alikuwa anamwambia na kuagiza mbele za Mungu, na anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu, ya kwamba ukaihubiri injili, ukaihubiri injili, ukawapelekee watu neno la Mungu, ukawapelekee injili ya kweli, sio injili ya kubabaisha, sio zile injili za kupamba pamba. Wapelekee injili ya kweli. Unajua shida nyingine iliyopo katika dunia hii, watu hawataki kuambiwa ukweli, watu hawataki kuambiwa injili ya kweli, kwamba hii ni dhambi, acha, Hii ni dhambi, acha, fanya hivi, ishi hivi. Ndio maana ukifuatilia historia au ukisikiliza labda mchungaji wetu Mchungaji Joseph Shaw anaweza akatuambia namna sasa hivi, yaani wokovu wa sasa hivi na wokovu ule wa zamani, namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu alikuwa anajidhihirisha kwenye makanisa, namna mtembeo wa Mungu ulivyokuwa. Nadhani mama, unaweza kuwa shahidi kwamba kuna kautofauti. Kuna kautofauti. Kwa nini? Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanakubali, akionywa anaonyeka, akiambia hii ni mbaya, hii anaacha, hii ni nzuri, hii twende hivi, wanaenda. Lakini siku hizi wanataka zile injili soft. Oh, haleluya! Wewe mwanangu umeinuliwa sana, wewe ni mtoto wa Mungu. Na wakati bado hajakaa vizuri huyu mtu, na mambo anayoyafanya wakati mwingine yanasikitisha. Ndugu mpendwa, injili haitafanya kazi kwako. Hata ndio maana unakuta hata wengine tupo kanisani tunakuwa tunaliitia jina la Mungu, halifanyi kazi kwenye maisha. Kwa sababu gani? Bado kuna michanganyo, bado kuna michanganyo. Paulo anamwambiaje nani Timotheo? Akamwambia, mwanangu, kemea. Penye kukemea, kemea. Penye kuonya, onya. Penye kufariji, fariji. Penye kuwatia moyo, watie moyo watu. Lakini je, si wewe jiulize wewe, je, neno la Mungu unalipokeaje? Ukikemewa unaweza kusema oh, alikuwa ameniona, alikuwa ameniona kwa sababu niko hivi ndio maana, au aliniona siku ile ndio maana. No. Neno la Mungu linapokuja, Biblia inasema ni upanga ukatao kuwili. Tunatakiwa tulikubali hivyo hivyo. Ukiambiwa kwamba badilika, badilika. Ukiambiwa fanya hivi, nenda katika njia hii, nenda mpendwa. Roho Mtakatifu akikuongoza, mwanangu, fanya hivi, usifanye hivi, uwe mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari nyingine bila nisije nikasahau, hata nisipoisoma mwishoni, lakini nitaisoma mwishoni pia. Kuna hatari mbaya sana ambayo watu wanaweza wakaipata ukimpokea Yesu, kwamba hatari umempokea Yesu kisha ukajaa nguvu ya Mungu, Roho wa Mungu akajidhihirisha kwako, ukaona tembea na matendo ya Mungu, ukaona muona mkono wa Mungu, halafu baadaye ukaacha kuisikiliza sauti ya Mungu. Hiyo ni hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Nitoa tu ushuhuda. Mimi kuna kipindi, kuna kitu ambacho kilinigharimu miaka 11 hapa nilipo hapa, miaka 11, kwa sababu tu sikumtii Roho Mtakatifu. Just one day, siku moja tu alikuwa ananiambia jambo fulani, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye. No, alikuwa ananiambia usifanye. Alikuwa ananiambia mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi. Lakini kama naona kama vile ni mzigo, kama vile Roho Mtakatifu ananilazimisha kufanya vitu, anaenda ni force, sitaki kufanya hivyo. Ndugu, niligharimika miaka 11. Hiyo ni hatari mbaya sana ambayo kanisa tunatakiwa tuwe makini. Mungu akisha kuokoa akakupa Roho wake Mtakatifu, mpendo unatakiwa umtunze, mpendo unatakiwa umsikilize atakachokuambia, hata kama anakuambia mwanangu pita hapa, unaona ni giza, nakwambia mpendwa, usalama wako ni kufuata na kupita hapo, utakuwa salama na nakuhakikishia utaendelea kuwa mwanafunzi wa Yesu, na siku zote hautakwama, siku zote hautaanguka, hautafeli, kwa sababu Mungu yeye anaijua njia yetu. Yaani anasema ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, anakujua wapi unatakiwa upite na mpaka mwisho wa maisha yako anajua. Kwa hiyo ni lazima tu mfuate Roho Mtakatifu ili kwamba akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Twende pointi ya pili. Baada ya kuwa mtu huyu amehubiriwa Injili, amesikia neno la Mungu, hatua ya pili anayotakiwa kuifanya ni kuokoka. Sasa hatua ya pili ni kuokoka. Hatua ya pili ni kuokoka. Kama uko mahali hapa, labda umekuwa labda unaingia tu kanisa na kutoka, unaingia tu kanisa na kutoka, unaona kana kwamba yani bado hujaokoka vizuri, bado hujaokoka vizuri. Wakati unaopaswa kuokoka ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaopaswa kutengeneza njia zako ni leo. Huu ndio wakati pekee unaopewa na Mungu kutengeneza njia zako na kuwa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaamua kuokoka, unaamua kuokoka na kwamba mimi sasa nataka niwe mtoto wa Mungu. Unaokoka kabisa kutoka ndani. Kisha unapookoka mpendwa, huwa ni kuiacha dunia. Kubali Kuiacha dunia. Kuna gharama katika wokovu. Kila kitu kina gharama zake, lakini katika wokovu kuna gharama zake. Hebu tusome vitabu viwili hapa kabisa, kuamua kutoka ndani kuokoka, kwamba mpendwa, kama bado hujatengeneza vizuri, na kusihi utengeneze. Lakini kama nimesema, hili somo limegawanyika katika sehemu mbili, huku na kule nje, kwamba kama watu hawajaokoka ni lazima umfanye yule mtu, uhakikishe unamuongoza sala ya toba aokoke. Changa huyo mtu unapokwenda kumhubiria neno la Mungu anakuwa bado mchanga, hamjui Mungu vizuri, hajui matendo makuu ya Mungu, wala haelewi kuhusu Mungu, ukuu wake na namna Mungu anavyotembea na watu na namna sheria zake na amri zake, ili uweze kwenda naye unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo yule mtu ni mchanga. Kwa hiyo lazima sasa wewe kama mtu ambaye umeokoka, umekwisha kujaa na nguvu ya Mungu, umetembea na Mungu muda mrefu, unajua namna Mungu anavyotenda makuu, mweleze huyo mtu, anza kumfundisha kwamba mfundishe neno la Mungu. Neno la Mungu ndio maziwa, maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Yasiyogoshiwa maana yake tumesema kuna injili za aina mbalimbali zinachakachuliwa injili za leo. Hivyo usalama mkubwa kabisa wa kanisa la leo, ili kwamba liweze kustawi, liweze kusimama katika kweli, ni lazima mpendwa uwe na Roho Mtakatifu, la sivyo utazisikia na hiyo injili inabembeleza, inabembeleza. Namna wanavyohubiri wanabembeleza, wanaburudisha. Ulikuwa unaona kuanguka, utainuka kwa sababu they are motivation speakers. Yaani ni watu wanaotia moyo, wanakuja kutia moyo, halafu ukirudi kule unapigwa na shida zako, kama unakutia moyo tena, utakuwa juu tena, utakuwa chini, utainuliwa, utabarikiwa. Nini nini, unanunua maji ya upako, wanapata hela, wanabaki hivyo hivyo. Lazima tukubali kuokoka kweli kweli. Msaidie huyo mtu aokoke. Akishaokoka kweli kweli, huyo mtu atakuwa amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu amezaliwa na Mungu, anatakiwa aanze kuelekezwa moja moja, hatua moja hadi nyingine, amjue Mungu, aweze kukulia wokovu. Ndio maana Petro kama mwasisi, kama bishop wa kanisa la kwanza alisema, nyinyi kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Maziwa ya akili ni neno la Mungu. Nikikuuliza mpendwa, je, wewe unalipenda neno? Huwa unapata hamu na shauku ya kusoma neno? Neno ndio maziwa, neno ndio litakalo kufanya. Mtoto mchanga hawezi kula ugali, hawezi ukamzaa mtoto leo ukaanza kumpa uji, ukaanza kumpa vitu vigumu, no, hawezi. Lakini anatakiwa apewe maziwa, mama yake anamnyonyesha. Ndivyo ilivyo hata kiroho, lazima tumfundishe neno la Mungu kidogo kidogo, mdogo mdogo, mpaka apate kumjua Kristo vizuri, aweze kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wa kanisa, tuna huo wajibu. Usikubali kutulia, usitulie kabisa mbele, usitulie, kwa sababu huu ni wajibu ambao tumepewa watu wa Mungu. Mtu yeyote ambaye amemkubali Yesu na Roho Mtakatifu yuko ndani yake, ana wajibu huo wa kumfanya mtu aokoke na kuanza kumfundisha. Ndio maana ukirudi katika Mathayo 28:18 inasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huku mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Amekuamuru lini? Pale Roho Mtakatifu alipokuwepo ndani yako. Roho Mtakatifu huwa anatufundisha. Nakwambia, na makuzi ya kiroho huwa sio yale ndiyo tunahubiriwa kanisani, ndiyo tunafundishwa hapa kanisani, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu kuna vitu vingine utakuwa unafundishwa mwenyewe, utajikuta unakuwa kiroho, unakuwa giant kiroho, kwa sababu unafundishwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu ndani yetu, akufanye uzaliwe mara pili. Andika, kuna maandiko mengine, Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14, utakwenda kuyasoma mwenyewe, lakini pia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15, utakwenda kusoma mwenyewe. Kitu kingine ambacho tunatakiwa tuwe makini hapa, unapomwendea mtu ambaye hajaokoka, unataka umfanye awe mwanafunzi wa Yesu. Ukisoma Luka 6 mstari wa 39 hadi 42 inatuambia kwa habari Yesu kuna siku moja aliwatolea mfano wa boriti na kibanzi. Jiulize, unapomfuata mtu kwenda kumwambia neno la Mungu aokoke, wewe nyendo zako ni nzuri je? Yaani unasomeka, yaani unaeleweka kwamba wewe mtu hata ukipita hapa wale watu wa mataifa watasema kwamba wewe umeokoka. Tukienda pale mtaani kwako tukaulizia, hivi unajulikana kwamba umeokoka au hujaokoka? Tukienda kwa marafiki zako, wewe kama kijana, twende kwa vijana, kijana, tukienda kwa wale marafiki zako wanakutambua kwamba umeokoka. Sio uende kule unaanza kuwaambia Yesu anaokoa, njoni mwache dhambi, kumbe wewe mwenyewe ni mdhambi. Anasema mnafiki wewe. Soma pale, anasema mnafiki wewe, iondoe kwanza boriti iliyo katika jicho lako wewe mwenyewe, kisha ndipo utaweza kwenda kukiondoa kibanzi. Unamwambia kwanza, wewe unafanya dhambi, wewe unafanya dhambi hii, acha dhambi. Kumbe wewe mwenyewe ndani, nyuma ya kapeti umeficha mambo makubwa ya ajabu unayofanyaga ambayo right yakifunguliwa utakimbia, hautasimama na unaweza ukahama kabisa na mtaa. Mambo ya ajabu. Lazima kwanza ujitengeneze wewe. Hebu ni wakati mpendwa wa kujitengeneza sisi, tujisafishe sisi, tujiweke kama watoto wa Mungu, tuwe safi, si kwa kujitahidi. Hatujitahidi. Ukijitahidi na kuhakikishia utashindwa vizuri sana. Hatujitahidi, tunawezeshwa na Roho Mtakatifu, tunawezeshwa na Mungu tunapolipokea neno lake. Neno la Mungu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo likiingia ndani yako lazima tutabadilika, hautakuwa mtu wa kawaida, na automatically maboriti yale ambayo ulikuwa nayo yataondoka. Na hata wakikwambia Mungu anatuambiaje Bwana, wewe tulikuwa na wewe juzi juzi, mwambie hapana, nimeshaokoka mimi, nimeshaacha hivyo vitu, mimi ni wa Yesu, na wewe nataka uokoke, umpokee Yesu, uwe kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unamsaidia mtu kuokoka ukiwa wewe wa kwanza kuyachunguza maisha yako na kuhakikisha kwamba hivi kweli haya matendo nayoyatenda yako nuruni, nikiyapeleka nuruni yakimulikwa, je, nitasimama? Je, nitaonekana nimeokoka? Lazima tuokoke, lazima tuokoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Petro kwa sababu ilifika kipindi Petro akabadilika, akawa mwanafunzi wa Yesu, mpaka na tembea yake ilibadilika, akawa anafanana na Yesu. Akasema, wewe ni mwanafunzi wake Bwana, wewe ulikuwa naye wewe, tena tulikuona, tulikuwa tunakuona kila siku unatembea. Na mwingine akasema hata tembea yake sio bwana, hebu mwambie atembee. Tembea yake inaonyesha kabisa huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Kasema hapana kabisa, mimi sio mwanafunzi wa Yesu. Aliogopa kufa. Kwa nini aliogopa kufa? Hakuwa na Roho Mtakatifu hicho kipindi. Roho wa Mungu alikuwa bado hajamwagwa. Na kwa ukiwa huna Roho Mtakatifu, shetani atakuwa anakutisha. Unatishika. Anakuletea vitu vya kutisha, unatishika. Anakuletea kajaribu kadogo, kanakuja mlima mkubwa, na unaogopa, Mungu hivi Mungu uko wapi? Unajaribu kuomba, usio unasema hivi Mungu ananisikia kweli? Unaenda kutafuta mafuta. Katafute mafuta. Itakuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Au unatafuta maombi. Siku hizi kuna kila mahali kuna maombi. Kila mahali kuna maombi. Unaangalia wanaandika the king of prayers. Yaani mfalme wa waombaji, si muombaji mkuu anaandika. Jina ameandika kwenye bango lake hapa the power of deliverance, nguvu ya kufunguliwa, hospitali ya Mungu. Yaani kuna senta nyingi nyingi utafanya.
Utafanyiwa maombi, utatikiswa hicho kichwa chako, utapigwa na mabutu. Siku hizi kuna maombi ya aina mbalimbali na fimbo zipo. Kwa jina la Yesu unatandikwa na fimbo. Shauri yako. Lazima ukubali mpendwa, uokoke. Ukiokoka, oh, hakuna kitakachokugusa. Ukimwita Mungu wa mbinguni anasema nani anaita? Mwanangu anaita. Mungu anashuka, anakuja anatenda jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ndugu yangu umekaa hivi hivi, huna nguvu, oh, utabandikwa sana mikono. Na ukitoka hapo shida zinaendelea kama kawaida. Ni hasara. Lazima umkubali Yesu, lazima umpokee Yesu. Kama uko mahali hapa mpendwa, lazima hebu leo geuka, geuka. Kama ni watu wengine, kama uko vizuri na kushauri mpendwa, nenda kamgeuze mtu mwingine kwa sababu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo anategemea maombi ya watu. Tuwe kama Petro, tuwe kama Petro. Vaa yako tulikuwa nimestaki kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo hili kwenye Yesu alifanya, yaani Petro alifanana mpaka na tabia yake. Je, kipindi cha nyuma, sijui sasa hivi, sijui wokovu umekuwa kisayansi, sijui wokovu umekuwa namna gani, ila zamani ilikuwa yaani mpaka na namna unavyovaa watu wanajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, wewe umeokoka. Yaani mavazi yako na yule mtu ambaye hajaokoka kahaba ni vitu viwili tofauti, vitu viwili tofauti. Kuna dada mmoja alinishuhudia akaniambia, mimi nilipokuwa sijaokoka nilikuwa ninavaa hizo nguo, sitaki kuziongea sana, lakini baada ya kuokoka Roho Mtakatifu alikuwa ananishuhudia, hii nguo usivae, hii usivae, hii gawa, hii mpe mdogo wako, ifanye hivi. Akaziondoa zote, akaziondoa zote. Jiulize, wakati mwingine mpaka hivi, unajua sisi Biblia inasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote, hata appearance, yani muonekano wako tu wa nje unaakisi kwamba Mungu yuko na wewe, umeokoka. Ni swali la kujiuliza mwenyewe, kujijibu mwenyewe. Lazima tujiulize, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Watu wanapotutazama wamuone Kristo ndani yetu, waone badiliko kwamba sisi tumebadilishwa, kwamba hata wao wanamtaka huyu Mungu. Lakini sasa wakiwa kuona wewe mwenyewe unafanana fanana tofauti. Na ipo siku, ndio maana Paulo alisema akamwambia mwanaye Timotheo, mwanangu, kemea, ona wewe sema, maana utakuwa umetimiza wajibu wako, ili ibaki kwao kwamba hawakusikia, walisikia wakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mpendwa, kama mtu wa Mungu, nenda kaonye, kemea, karipia, waambie watu habari za Mungu, wafanyike kuwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanyika kuwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli, nakwambia ndugu yangu, hapa patakuwa moto, hapa patakuwa hapakaliki, hapa kutakuwa na mchawi atakayekanyaga. Tukianza kusifu, utaona mbingu zitashuka, utaona matendo ya Mungu yanatokea, utaona mahali hapa patakuwa ni mahali pa makimbilio. Watu watakuwa wanatoka na shida zao huko, wanakuja hapa. Unajua kwa nini watu wakati mwingine wanaingia kwenye makanisa tofauti tofauti? Leo yuko hapa, kesho yuko huko, kesho yuko hapa, kesho yuko anatangatanga, anatangatanga. Kwa nini? Unajua, kwa sababu wakati mwingine anahitaji msaada, anaingia hapa, anatamani kwamba kanisa la Sambarai liko vizuri na Mungu, anakuja anatamani afunguliwe, anabaki vile mpaka siku ya kwanza, siku ya pili, wewe kama vile hakuna mabadiliko, anaondoka tena, anaenda kwingine, anakuwa mzurulaji, anakuwa haeleweki, kwa sababu huyu mtu bado hajapata, hajakutana na Yesu, hajakutana na watu ambao wana nguvu ya Mungu, waliojaa nguvu ya Mungu, na Mungu anatembea nao ili akifika shida zake zitatulika, kwa sababu wana Mungu, wamejaa nguvu ya Mungu. Na Yesu alisema hivi ya kwamba aniaminie mimi, hizi kazi ninazozifanya mimi, naam huyo mtu atazifanya.
Kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Na alipopaa juu sana, anasema alipopaa juu aliteka mateka, akatugawia vipawa. Kwa hiyo tunapewa vipawa na Mungu ya kwamba watu wakifika mahali hapa waweze kubadilishwa, waweze kuokoka, wabadilishwe kabisa na shida zao ziondoke. Kama alikuwa na shida, zile shida ziondoke, kwa sababu amefika nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kanisa linalotakiwa katika kipindi cha leo, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye nguvu. Tutasoma huko chini, kuna mahali ambapo Paulo alikuwa anasema, ni Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, anasema kuhubiri kwangu mimi hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwafurahisha wanadamu, bali nilitoa injili iliyo na nguvu, iliyo na nguvu ya Mungu ndani yake, yenye nguvu ya kubadilisha maisha. Hiyo ndio injili inayotakiwa, hiyo ndio injili inayotakiwa tuwe nayo sisi kama watu wa Mungu, ni kwamba mtu akifika mahali hapa basi aweze kubadilishwa, lile neno ambalo atalipokea liwe limevuviwa na Roho Mtakatifu, likiingia ndani mwa huyo mtu likabadilisha, likafanya kiumbe kipya, na huyo mtu akaweza kubadilishwa kabisa, kisha ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aanze safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kitu cha tatu, niende haraka haraka, wala sitamaliza, muda umeenda sana, sijua muda umeenda. Kitu cha baada ya mtu kuokoka, ameshakiri sasa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kitu cha tatu, huyu mtu anatakiwa azaliwe mara ya pili. Azaliwe mara ya pili. Lazima usimwache tu hivi hivi. Ndio maana kuna siku Paulo alikuwa alienda kwenye kanisa fulani, akauliza, je, hivi mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Akasema wala hata tu kusikiliza habari za Roho Mtakatifu hatuzijui. Akauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani sasa nyie watu? Sasa tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akamwambia, oh, ule ulikuwa ni ubatizo unaoleta ondoleo la dhambi, lakini sasa unatakiwa ubatizwe kwa Roho Mtakatifu, yaani ujazwe Roho Mtakatifu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana wanakuja wanafanya makao ndani yako. Wakifanya makao ndani yako, hapo umefanyika mtoto wa Mungu. Andika tu kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, halafu unaweza ukaruka pale ukaenda ukasoma mstari wa 15. Hapo inaongelea kwa habari ya Nikodemo. Yeye alienda akamwambia, akaenda usiku kwa sababu alikuwa anaogopa atampiga mawe. Akaenda akamwambia Yesu, hivi nini ili nipate kurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuuona ufalme wa Mungu. Maana yake nini maandiko haya? Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba mtu asipompokea Roho Mtakatifu ndani yake, ambaye alikuwa ameahidiwa na kina Yoeli, alikuwa ametabiriwa na manabii, halafu pia akaja akatimizwa kwenye kitabu cha Matendo kwamba usipompokea huyo basi unakuwa bado hujazaliwa mara ya pili, hujazaliwa na mara ya pili, huna Roho wa Mungu, hujazaliwa mara ya pili, na utabaki mkavu, utakuwa na wokovu wa kubabaisha, utakuwa sio wokovu ule wa kweli, utakuwa sio mwanafunzi halisi wa Yesu. Ila ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawa ndani yako, unanena kwa lugha, unabubujika. Unajua kuna umuhimu mkubwa sana wa kunena kwa lugha, kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu katika Roho Mtakatifu kuna kububujika, unapata nguvu ya Mungu na vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana katika kuomba kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, vitu vinaachiaga vyenyewe, kwa sababu unakuwa umeshazaliwa mara ya pili, na ukizaliwa mara ya pili unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ni nani hapa mzazi ambaye mtoto wake akimuomba kitu chochote anaweza kamnyima, kamwambia toka hapa wewe mtoto, sikupi, hauna mnyamazia? Hakuna mtoto kama, hakuna mzazi kama huyo. Mama understand, mtoto akipiga simu kule shuleni, mama nimeishiwa pocket money, akili lazima itaanza kucheza. Mwanangu, Mungu wangu nimsaidie. Utatafuta kila mbinu mpaka umsaidie mtoto wako. Kwa nini? Yuko moyoni mwako, ni mtoto wako.
Vivyo hivyo na Mungu wa mbinguni, wale walio na Roho wa Mungu, wale walio na Roho Mtakatifu na wanaishi naye, hao ndio wana wa Mungu. Biblia imesema kabisa, wale walio na Roho wa Kristo hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na Roho Mtakatifu, tujazwe Roho Mtakatifu, tutakuwa tumezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho ni cha nne ni nimesema kwamba kudumu sasa ndani ya Mungu na kuwa watu wa rohoni. Kudumu ndani ya Mungu na kuwa watu wa rohoni. Tusome kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Sura ya 2 mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ndio. Ndio, endelea.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ndio, endelea.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Sisi watu tunapookoka, umekwisha kuzaliwa mara ya pili. Sasa mpendwa, tunza wokovu. Tunza wokovu kuliko kitu kingine chochote. Kisiwepo kitu chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yako kikakutoa katika wokovu. Kama ni kijana unahitaji labda kupata, labda unahitaji mwenza wa maisha, hebu dumu katika Mungu, kumwamini Mungu katika hilo. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu, usitoke katika kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu una mahitaji fulani fulani. Ni lazima uendelee kudumu katika Mungu, kwa sababu katika Mungu mambo yote wanafunuliwa. Roho Mtakatifu atakufunulia mambo mbalimbali ya rohoni kuhusu maisha yako mwenyewe na familia yako, mwanafamilia, na kama ni huduma utafunuliwa. Roho Mtakatifu anajua mambo ya Mungu, anajua namna unavyopaswa kuwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufunulia na siri ambazo wanadamu wa kawaida hawawezi kuzijua. Bwana Yesu asifiwe. Dumu kuwa mtu wa rohoni mpendwa, uwe mtu wa rohoni kabisa, hama kabisa, usiwe mtu wa mwilini mwilini, usiwe unaishi mtu wa mwilini mwilini. Je, kwa mfano unakutana na shida fulani, je, wewe huwa unaziangaliaje? Mtu amekuja na kukorofisha, anakuja na kusema vibaya, anakuja na kutukana, anakuja na kusema mambo ya ajabu, huwa unajibu nini? Au unasema mimi sio mpole kihivyo, hebu ngoja nikujulishe, nikuonyeshe, unijui vizuri. Unadhani kwamba kwa sababu nimeokoka ndio natakiwa unifanyie hivi eh? Unampa maneno yake hapo sasa. Baada ya hapo anakugeuka na kukwambia, huu ndio wokovu, wewe ndio umeokoka eh? Mtu mwenyewe anatukana hivi, ameshageuka kwanza na kusema vibaya. Eti anasema ameokoka na ameniambia na hivi na hivi, anakutangaza jina la Bwana linatukana na mataifa kwa sababu yako. Kumbe hapo ulikuwa unajaribiwa tu. Kama ungekuwa mtu wa rohoni, ungemwona kwamba huyu mtu anayesema hivi au huyu mtu anayenifanyia hivi sio Yesu, ila kuna roho nyuma yake. Ukapambana na ile roho, hatimaye yule mtu asingeendelea kufanya hivyo, au hilo jaribu ambalo liko mbele yako ungelishinda kwa njia ya kwenda kwa Mungu. Hatuendi vita vyetu, hatupigani kwa njia ya mwili. Sisi ni watu wa rohoni. Ukishaokoka unakuwa mtu wa rohoni, lazima ubaki kwa rohoni. Ukibaki kwa rohoni, hata mambo yako utayafanya kiroho, hautakuwa unaenenda kimwili. Na ukienenda katika roho, mpendwa, hufeli, kwa sababu kule ndo original. Hapa duniani ni photocopy, kwa taarifa yako. Duniani au maisha ya hapa mwilini ni photocopy ya maisha ya rohoni. Maisha halisi ya kwako ni ya rohoni, na Mungu ndiye anayajua. Kwa hiyo unapokuwa unaenda, unapokuwa unatembea, au unapokuwa unafanya jambo, au unapokuwa unapigana vita yote, pigana kwa jinsi ya rohoni. Na uwezi ukapigana vita vya rohoni mpendwa, kama hujawa rohoni na wala huna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekufundisha vita vya rohoni. Roho Mtakatifu ndiye anayekufundisha wapi na namna gani ufanye, jambo gani ufanye ili uweze kushinda vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili, andika hapa, andika Nyakati wa Pili sura ya 20 Mstari wa kwanza, ikiwezekana soma sura yote mpaka 22. Halafu pia ukisoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama unaandika andika. Ilitokea vita Bwana, wakaenda kupigana vita. Watu wa Amoni, wale wa Amoni wakajikusanya wanajeshi wengi, wanakuja kinyume chake kupigana naye. Lakini kwa sababu huyu mtu alikuwa ni mtu wa rohoni, hakuangalia vile vita akaenda kupigana kimwili. Alienda akamtafuta Mungu, akamuuliza Mungu, tunafanya nini Bwana? Taifa lako linaangamia. Hili ndio taifa ambalo Mungu ulilinunua kwa damu ya thamani, uliwagharamikia watu ukawatoa Misri. Sasa watu wamejipanga kinyume chetu, na sisi Mungu alikuwa anajiona wadogo wachache. Kumbuka mataifa mbalimbali yameungana, halafu wako mbele yao wanataka kupigana nao. Halafu Mungu anamwambia tu simple, anamwambia kesho inukeni, mtengeneze kikundi cha sifa, muende kupigana. Mkifika kule watangulizeni wana sifa, wanisifu mimi, halafu kisha nitapigana vita. Hamuhitaji kwenda kupigana. Hao watu wakaenda, kwa sababu alikuwa rohoni. Sio kawaida hivi utangulize kwaya kwenye vita. Wenzako wameshikilia mishale, wameshikilia bunduki, wewe tuchukue Ukraine aende kwa Russia, anaeti ametanguliza kwaya. Oh, haleluya! Wataangamia vibaya kama hujaongozwa na Roho wa Mungu. Lakini wale watu kwa sababu walikuwa wameongozwa na Mungu, alikuwa amewaambia hivi, nendeni, andaeni kikundi cha sifa, mkifika pale anzeni kunisifu mimi, halafu vita itapigana. Na kweli walipofika kule wakaanza kumsifu Mungu. Ndugu yangu, waliuana wao wenyewe wote wakaisha. Kazi yao ilikuwa ni very simple, kwenda wanaokota nyara, wanachukua mateka, walichukua, si nasema Biblia, walichukua siku tatu, sikumbuki vizuri, waliokota yani vitu ambavyo vimeacha mali. Kwa nini huyu mtu alifanikiwa hivyo? Alikuwa ni mtu wa rohoni. Ili ushinde lazima uwe mtu wa rohoni. Usipokuwa mtu wa rohoni, kwa mwilini, vita vinakuja vya mwilini, vinakuja mwilini, wewe unatafsiri mwilini, unashinda kuvitafsiri katika roho, utapigwa, utashindwa. Na hivyo utaanza kuona sema hivi Mungu yupo kweli, Mungu yupo kweli. Unaanza kumtilia shaka Mungu, matokeo yake mwanafunzi wako ulikuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu, unashindwa kuwa mwanafunzi mzuri kwa sababu hujatembea rohoni, hujaishi na kuwa mtu wa rohoni. Dumu kuwa mtu wa rohoni. Umeokoka wewe mpendwa, na kama mtu hajaokoka, nenda kamsaidia, pitia hizi hatua zote, mfanye na yeye adumu kuwa mtu wa rohoni, ndipo ataweza kushinda hata vita hivi vya rohoni tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Faida labda niseme kama faida hii itakuwa kama faida kwamba sasa ukiwa mwanafunzi wa Yesu umefuata hizi nani hatua zote, umekaa vizuri, faida moja kubwa sana, utazaa sana katika kila eneo la maisha yako. Kila utakalolifanya litafanikiwa. Utaenda kusoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, utaona vyote namna Mungu ambavyo atakufanikisha. Kila jambo utakalolifanya litafanikiwa. Hiyo ndiyo kweli ya watu waliomkubali Yesu. Wana faida, wana raha, kwa sababu katika kila jambo watakalolifanya, watu wa Mungu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yao, waliofanyika wanafunzi kweli wa Yesu, hao watu Bwana wana faida kubwa, wanafanikiwa kila wanalolifanya. Halafu sasa, kwa taarifa yako, Mungu wa mbinguni anawabariki mwenyewe. Anaweza akaja akamgusa mtu yote, hata mtu wa kimataifa, wewe mtu mpatie mwanangu Kristo shilingi 10,000. Kumbe Kristo alikuwa na shida ya shilingi 10,000 hapo, anabarikiwa. Au anakuja na anakushika wewe, anakuambia mpe mwanangu shilingi kiasi, usipompa sikubariki. Unatoa. Ukishatoa kwanza, mtu wa Mungu anaendelea kuenjoy maisha yake safi, kwa sababu Mungu anamtetea. Yaani Mungu kazi yake ilikuwa anawagusa watu, anakuja na kubariki wewe. Ulikuwa na shida, anamgusa mtu fulani, anakuja na kubariki wewe mtoto wake, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kila kitu utakachokufanya kitakuwa kinazaa matunda. Ni kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kuwa mwanafunzi wa Yesu, kila jambo utakalolifanya litafanikiwa, ila lazima uwe umesimama kweli, sio njia zako hazijakaa vizuri halafu eti useme utaziona Katika kila jambo unalofanya. Yohana 15 mstari wa kwanza unaweza kusoma yote, inasema kwamba Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, kila tawi linalozaa ndani yangu huwa linalisafisha ili lizidi kuzaa, na akaaye ndani yake, Biblia inasema huyo huzaa sana. Maana yake katika kila jambo unalolifanya utafanikiwa. Na wewe kama uko mahali hapa ukawa na hizi step zote, uko vizuri, umesimama, na kuhakikishia ndugu yangu, utakuwa unashangaa kila Jumapili unakuja na mtu ameokoka. Yaani hutatulia kwa sababu Roho Mtakatifu atakwenda kushuhudia. Hautatulia. Utawezaje kutulia ikiwa Mungu ametoa maagizo? Mungu amekupa maagizo. Yaani huku ndani kutakuwa kuna furukuta. Mbona leo sijaenda kushuhudia? Mbona leo hujaomba? Mbona leo hujasoma neno? Mbona leo hujafanya hivi jambo la kimungu? Mbona leo hujafanya mkesha? Na siku ngapi huendi kufanya mkesha? Huendi hata kukesha, huendi hata kufanya hata maombi. Utazaa sana ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5 na Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 10. Naomba tumalizie hivi vitabu viwili, nivisome tu kwa haraka haraka, then tutakuwa tumemaliza. Na hizi tuona utakuwa mtu wa Mungu kweli, mwanafunzi wa Mungu kweli kweli, ni lazima utazaa matunda. Lazima Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia nena kwa ujasiri, endelea kusema, endelea kusema, na utazaa watu wengi, wanakondoo wengi watakuwepo mahali hapa kwa sababu umejitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5 ndio yale maandiko yanayosema kwa habari ya aina ya injili ambayo tunatakiwa kuipeleka. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Maana yake ukiwa umejaa nguvu, ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, Mungu wa mbinguni atakuongoza hata kuhubiri injili yenye nguvu ya Mungu yenye kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kanisa. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho. Hebu tusimame basi, twende mbele za Mungu, tuitikie ujumbe wa Mungu. Kama kuna mahali ambapo ungetamani kumwita Mungu akusaidie, fanyike kuwa mwanafunzi halisi wa Yesu. Labda kuna mahali umekuwa na pwaya, hebu atusaidie tuwe wanafunzi wa Mungu kweli kweli, tuwe wanafunzi wa Yesu kweli kweli, ili tuweze kuzaa matunda yanayopasa toba. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda yataweza kukaa tukimzalia Bwana matunda. Mungu anasema ya matunda yenu yamekaa, ili kwamba mtakapomuomba Mungu lolote, Mungu aweze kuwatendea. Mungu awabariki sana. Karibu mama kutuongoza.
Amen. Nataka tuitikie mahubiri haya kwa namna tofauti kidogo. Hebu tunyamaze kimya mbele za Mungu. Naomba funga macho yako kwa kimya. Siwezi kuchukulia ujumbe huu kwa namna nyepesi. Utagundua nimemwacha ametumia muda wa kutosha kabisa. Binafsi ninasikia sauti ya Mungu kwa kanisa la Sambarai. Naomba funga macho yako na isiwepo watu wengine mnaendelea na mambo mengine, tafadhali. Naomba funga macho. Nataka uingie ndani ya moyo wako wewe peke yako. Kwa nini Mungu hajatuambia mambo yote haya siku ya leo? Tumejifunza somo hili muda mrefu tu sasa, lakini wewe ni shahidi ya kwamba Mungu amesema na sisi kwa namna ya tofauti sana. Kuna pointi ambazo nitazitaja mbele yenu wakati huu uendelee kutafakari. Na wewe kibinafsi, naomba funga macho yako, tafadhali, tafakari wewe kibinafsi. Amekuwa akizungumzia pointi moja hapa kuhusu nyendo zako wewe binafsi, kwamba uwe na nyendo zako ziwe safi. Hebu tulia kidogo hapo, fikiria nyendo zako ziko sawa? Je, unaishi maisha matakatifu?
Tunaposema kafanye watu wengine kuwa wanafunzi, utathubutu, utathubutu kweli kweli kwa jirani yako kabisa, ukamwambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, wakati wewe mwenyewe bado nyendo zako hazijakaa sawa. Amesema nasi mambo mengi sana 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 sana. Amezungumzia swala la kumtegemea Mungu Roho Mtakatifu. Nafikiri tunahitaji semina kabisa hapa ya Roho Mtakatifu, alafu tujazwe Roho Mtakatifu. Akasema ukiacha kujaa Roho Mtakatifu utatafuta mafuta au utatafuta maji. Hivi likija wimbi hapa la vurugu za mafundisho potofu hapa Sambarai, utasimama? Utabakia kweli? Siwapi adhabu, lakini naomba tuendelee kufunga macho. Wewe unayenitazama, naomba sitaki nitazame mimi, naomba tumtazame Yesu Kristo. Lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Akasema jambo moja kubwa, akasema kama wewe huwezi kupigana, huwezi kuwa umejaa Roho, basi huwezi kupigana vita vya rohoni. Mara ngapi umeshindwa? Mara ngapi umesema uongo? Mara ngapi umekuwa mtu wa kawaida mahali ambapo ulitakiwa uonyeshe ujasiri wa kwamba Yesu ni Bwana, wewe umekuwa mtu wa kawaida tu, na kwa hiyo umesababisha watu wengine kushindwa kumpenda Bwana Yesu kwa sababu hawajamuona huo Yesu wa msimamo ndani yako. Nataka tuende mbele za Mungu sasa kwa kilio na toba ya kweli. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, Mungu atupe kusimama, Mungu atupe sisi kwanza kuwa wanafunzi, kuishi maisha matakatifu kiasi kwamba kwenda kwa jirani yangu kumwambia habari za Yesu itakuwa ni sifa yangu, ni furaha yangu, ni kutamani kwangu, ili na yeye amjue Yesu. Hebu tuende mbele za Mungu. Tunaomba muziki ulaini pale, tuongeze sauti. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila mmoja afungua kinywa chako. Hebu omba, muombe Mungu akusamehe, Mungu akusamehe kabisa. Na wakati huo tunapoendelea kuomba, ninataka kuita, kama hujampa Yesu maisha, hujawahi kuokoka, hujawahi kufanya toba ya kweli, na kuomba uje hapa mbele, watumishi wa Mungu tutakuombea. Wewe ambaye hujaokoka kabisa, njoo hapa mbele tuokoke leo, tumuombe Mungu atusamehe, atutakase. Na wewe uliyeokoka ambaye umeona kwamba kwa namna moja au nyingine nyendo zako hazijawa sawa kwa Mungu, hebu muombe Mungu akutakase. Muombe Mungu akuoshe kabisa na kila aina ya uovu, akusafishe makosa yako yote, ili uweze kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu, na akikutuma usiogope. Unajua mtoto mchokozi kule kijijini akitumwa na baba yake huwa anaogopa kwenda kwa sababu ni mchokozi. Naomba ninyi mnaotaka kuokoka kabisa, naomba mje hapa karibu. Naomba karibu, asante sana, Mungu awabariki. Njooni hapa katikati. Kama kuna mtu mwingine anataka kumpa Yesu maisha leo, leo ndio siku yenyewe. Biblia inasema leo ndio siku ya wokovu na sasa ndio saa ya wokovu. Naomba usiache, njoo tumuombe Mungu. Yekabashaka. Na ngoja kusikia sauti ya watu wanaoomba. Sisikii sauti kabisa. Sisikii watu wanaoomba. Watu wamenyamaza kimya, wanatafakari. Nisikia kwambia tafakari. Nimekwambia tamka, omba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana Yesu, nisaidie niwe mwanafunzi wako. Nisamehe mahali fulani na fulani, kwa sababu unajijua kuliko mimi. Kanisa la Sambarai, fungua kinywa, ongea na Bwana Yesu. Yuko hapa, anataka kukusaidia, anataka kubadilisha kabisa. Usiwe mtu ambaye umeokoka lakini nyendo zako haziko sawa. Hapana, ongea na Bwana, muombe akusaidie. Kwa nini Mungu hajasema na sisi leo hivi? Kwa nini akemea karibie kwa kiwango hiki? Usinong'one, omba kwa sauti, ongea na Bwana kama ninavyoongea kwa sauti. Lilie Mungu, mwambie Mungu nisaidie, peke yangu siwezi. Bwana, siwezi kuendelea namna hii, kuishi maisha ya kawaida huko mtaani, siwezi. Nisaidie nisimame, niokoke vizuri, nikupende vizuri, niweze kuwaleta wengine kwa Yesu, niweze kufanya utumishi wa nyumbani mwa Mungu. Omba ndugu yangu, funguka, omba. Kama unataka kutembea, tembea, usikae umeinamisha kichwa chini, umenyamaza kimya. Naomba wote tusimame, twende mbele Nimekuja hapa, nimesimama mbele yako, ninakuhimiza jambo, unanyamaza kimya. Hapana, haiwezekani. Mungu amemtuma mtumishi wake leo, amesema na sisi, changamkia hiyo dili. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisamehe. Naomba mje hapa mkaombe. Njoni hapa. Njoo hapa karibu. Sema Bwana Yesu, sema kwa nguvu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninamkataa shetani na mambo yake yote, na leo ninakataa kabisa kuendelea katika uovu. Nimeamua kuokoka, nimeamua kukushika wewe Yesu, wewe uwe wangu na mimi niwe wako kabisa, kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mungu akubariki. Asante. Asante sana kwa kusimama kwa kuokoka. Asante sana. Haleluya. Hebu tumpe Yesu makofi ya shukrani. Watu hawa wamekuja hapa mbele kumpa Yesu maisha. Naomba muwape upendo kwa baada ya kutoka hapa, naomba vijana mfahamu hawa wanatoka wapi. Kuna mama yule pale ameendelea kuja hapa kanisani, lakini niliongea naye akaniambia alikuwa hajawahi kutubu. Kwa hiyo leo amekuja ametubu. Naomba tuendelee kumpa ushirika, tuendelee kumpenda, na kama kuna mtu mwingine bado utataka kuokoka, mimi nitakuwepo hapa, wazee wa kanisa wapo, tutamwomba Mungu pamoja na wewe. Na asante sana mtumishi wa Mungu Lucas kwa maneno ya baraka ya kumbusho kubwa ambalo Mungu amekutumia. Kanisa la Mungu, ninawaomba twendeni huko tunakoishi, twendeni tukaishi huko tumeokoka, twendeni tukaishi huko tuwe wanafunzi wa Yesu, alafu tuendelee kuwafanya wengine wanafunzi wa Yesu. Ili somo lilikuwa triki kidogo, kwamba wewe kwanza uwe mwanafunzi alafu tena uweze kumleta mwingine kwa Yesu. Ila nimegundua kumbe ni kweli, kama mimi sijasimama vizuri kwa Yesu, siwezi kupiga hodi kwa mtu nikasema nakuja kukusababisha umpende Yesu wakati mimi mwenyewe siko vizuri. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kanisa. Asante sana. Naomba basi kwa muda huu, kabla ya mambo mengine kuendelea, naomba niweze kuwafahamu wageni, mlioko katikati yetu. Nani, unatoka wapi, imekuwaje uko hapa leo? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Skola, nimetokea Mwanza, ila kwa sasa hivi nipo hapo mbele hapo, nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amen. Karibu sana. Karibu mama, karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faraja Yohana, natokea Singida, kanisa la Pefa, kwa mchungaji Frank Charles.
Amen. Karibu sana.
Amen.
Unakaa wapi hapa?
Nakaa hapo barabara ya Simu.
Sawa, karibu sana. Tutapiga makofi kwa pamoja. Mpe mama tusalimie. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mary Peter Gonja, natokea Idaho, mimi ni Mpare. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Naomba tupe Yesu makofi mazuri kabisa. Asante, mnaweza kukaa. Amen. Vijana wote, kama unajijua wewe ni kijana, uende kwenye ile kona pale. Nina neno dogo sana na vijana. Vijana wa kanisa la Tanzania Assemblies of God liliongezekaga 18 mpaka ngapi? Zamani ilikuwa 42. Siku hizi sikumbuki. Lakini kama ni una miaka hapo kwetu niseme basi vijana mnaotamani kuwaona miaka hii ya 30 hapa 34 mpaka 18, 18 mpaka 34. Kama una huo umri naomba uje pale. Kama nimepunguza kidogo utanisaidia 35. Lakini naomba vijana, nina neno na vijana muende pale kwenye kona. Wazee nafahamu, nakumbuka. Na jambo jingine labda nimesahau.
Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutuhudumia kwa ajili ya kwenda kutekeleza ili tupone, kwa sababu pasipo kutii hatutaweza kula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.